Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Unasikiliza Iyamba Letu TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ni muda wa kukuletea Info Minute. Ni kuombe la kwanza kabisa jiabone ku chaîne yetu, subscribe channel ya kwetu, aime page, partager lien kwa watu wengine wapate kusikia taarifa hii ambayo tumekuletea. Basi ngoja moja kwa moja niingie katika studio zangu. Kikizungumza na waandishi wa habari mjini Kinshasa Alhamisi Agosti 22, chama cha kisiasa Alliance des Congolais pour la Refondation de la Nation ACRN kwa ufupi, chama cha mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Denis Mukwege kimesema kuwa kanisa Katoliki linalo ushawishi mkubwa unaoweza kumaliza mzozo uliopo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kulikoni kutegemea mataifa mengine, mfano wa Angola leo au Kenya hivi majuzi. Jean Bosco Mambo, naibu mwenyekiti wa chama cha ACRN cha Denis Mukwege, alionyesha kuwa maaskofu na mapadri kama wazazi wa kiroho wakiwaweka mezani vifaranga vyao vya kiimani, usalama na ukimya utakuwepo baina ya majirani wawili wanaozozana. Muungano huo wa ACRN unadai kuwa upatanishi wa Eklesia Katoliki utachangia pakubwa kurejesha demokrasia, usalama na kuboresha maisha ya wananchi, vitu ambavyo muungano huo huona kwamba vimebweteka nchini DR Congo. Maoni ya muungano huo unaounga mkono Denis Mukwege kwa kurejesha usalama nchini DRC yapokewa kwa hisia mseto mashariki mwa nchi. Mhubiri Cheko J ni mkahazi wa Aru mkoani Ituri.
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru sana juu ya kupata maoni yangu. Mimi ni mkaaji kabisa wa Ituri, ndio sehemu mimi ambapo kabisa ninaishi. Mimi ni mkongomani halisi. Kufuatana na maoni ambao wanasema aseme kanisa Katoliki chukue azimio ya kutia Kongo chini na Rwanda juu ya kuona jinsi ya kutafuta amani, hiyo naona kwamba ni uongo. Hiyo ni uongo na haitafanikiwa na haitafaa kitu. Juu wangekuwa ni watu ambao wanapenda amani, wasingeleta vita ndani ya Kongo. Na waliona ya kwamba wako Wakongomani na ndio maana walileta vita ndani ya Kongo. Kumbe sisi saa vile raia ya Kongo na mimi saa vile raia ya Kongo ya baba na mama, ambaye mtu ambaye anaishi Ituri, mimi naona waachane na hiyo, ni udanganyifu tu mtupu, ni udanganyifu mtupu kabisa. Waachane hiyo ambao nani Denis Mukwege anasema hiyo kabisa ni udanganyifu mtupu. Hiyo ni mambo kabisa ya wapolitisie kukula franga juu ya sisi watoto wa nchi tu tuteseke. Na Kongo tunajua kwamba biko wazungu wako programu ya kubarkanize Kongo, na ndio maana waliingiza vita, na sisi wa raia hatutaitika mambo hiyo, na mambo hiyo ambayo Katoliki wanatafanya na Mukwege, sisi sasa vile raia na maoni yetu ambayo tunaishi hapa Ituri, hiyo mambo kabisa yakome kabisa, na hayatafanyikiwa. Sisi sasa vile raia na jinsi tunavyokufa sisi, Kongo yetu ni kuigomboa. Sisi raia tutagomboa Kongo yetu.
Veranda Mutsanga ni miongoni mwa vuguvugu zinazokerwa sana na usalama wa mashariki mwa nchi yao na kufanya kila liwezekanalo kuweka presha kwa wafanyasiasa hata kwa Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha usalama umerejea nchini Kongo. Kuhusu mawazo ya Mukwege wasemaje? Riki Paluku ni mratibu wa Veranda Mutsanga.
Mwandishi wa habari, unajua mambo ya kuzungumuza, wakongomani kuzungumuza haiko mbaya kama vile Denis Mukwege anaweza kuyalomba, lakini leo shida kubwa ni kuorganize nchi yetu, ni kutia mambo sawa sawa, kwa sababu mambo mengi haiendeke sawa sawa, na ndio maana unaona tunashindwa saa zingine vita na Rwanda inaendelea kutucheza mumandevu, na hiyo kutucheza mumandevu ni kwa sababu unakutana tunakuwa na shida kidogo kidogo kwenye jeshi. Unakutana saa vile hakuna coordination moya ya kijeshi hapa mashariki na Nord Kivu en particulier. Unakutana governor anakuwa na peti ya chini kushinda huyu ambaye anaongoza operation, alafu unakutana tena anakuwa mkubwa kushinda kamanda wa region. Unakutana kwamba pale ni shida, nani atapatia mwingine oda ili tuweze kusema munition inaisha, wazalendo iko napigana, FARDC iko napigana, tuweze kuwapatia munition. Governor hana ile mamlaka.
Na wakati yeye ambaye ni number one wa jimbo hana mamlaka ya kusema aweze kuambia kamanda wa maoperation ambaye anakuwa na pete ya yulu kumshinda, hawezi kumwambia fasi fulani kunakuwa shida, mpane vifaa ili tupigane vita, na hiyo inaleta shida shida kabisa, na unakutana vita inashindikana kwa sababu hakuna coordination. Alors ni kusema kwamba kama hatuorganize jeshi letu, tuorganize jeshi yetu na tuweze kutosha mageneral wote ambao wanakuwa wengi hapa jimbo na mashariki pote ya kidemokrasia ya Kongo, kama kabla hawayatoka hatuwataweza vita, kwa sababu coordination inakuwa na kiongozi huyu mumoya. Unakumbuka wakati ya Mamadu mu 2012 2013 unakutana tuliweza kuganye vita kwa sababu komanda region alikuwa generale mmoya, alikuwa jemadari mmoya, na tuliweza kupigana vita na uliweza kuona vitu bilienda mbio mbio, lakini leo hakuna mtu anaweza kuambia mbo gavana au komanda region apane ordre, bapane vifaa au waweze kutosha watu fulani walishindwa wawareleve. Hakuna ile competence, wakubwa ni wengi, alafu kila mtu anasema mimi wewe huko mkubwa wangu hawezi nipatia oda nipane kitu fulani na ngoya oda kutoka Kinshasa, na hii inaacha kunakuwa lourdeur ya ambao wanaita lourdeur administrative na mshene ya commandement na mshene logistique, na hii yote ni shida. Na unaona wakubwa wengi wajemadari wengi wanayala na hakuna kazi wanafanya, na unakutana hii inaleta shida. Alafu ni kusema tuko na obligation kwanza kama vile wakongomani na viongozi waweze kukamata kwanja jumla kwa jumla shurti ambazo wakongomani wanalomba, waweze kuorganize jeshi yetu, waweze kuorganize jeshi yetu ili na sisi tuweze kuitwa nchi. Na kama watu waona jeshi ambayo inajimpose, haya ambayo inakuwa na nguvu kwa kuweza kupiga adui, hamwezi kusema na nyinyi muko eta, kwa sababu najua Rwanda inatuchezea leo mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo ni kwa sababu wanakuwa wakitumikisha pesa kwa kuleta kupana rushwa huku na huku.
Pasifike Kararuka ni mwenyekiti wa shirika jipya la raia la Itombwe katika misitu ya kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kusini. Anaunga mkono pendekezo la upatanisho ila
Ila tatizo iko na kuja jikuta pale, tukishasema kama twende tutafute amani, kukuwa kuna kupatikana kwanza masharti zimoya, hawa watu waingie huku, hawa watu waingie katika serikali, na ile kwanza ndio inaleta ubovu sana sana kwenye serikali yetu, ndio inaleta usumbufu wa kukosa amani mashariki mwa Kongo. Hata kwanza kwa milima mirefu ya Minembwe, haut plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Kwa sasa kwanza Mwenga kwanza kupeke kule hali inazorota, waraia wengi wamekimbia, na jana wengine wamekimbia, wamoja wanakimbia leo, wengine wanakimbia kesho. Ile kabisa inatuletea hofu na inatukosesha amani, gisi tunapaswa jikamata namna gani? Kwa hiyo kama kiongozi Denis Mukwege amesema vile kusema kama yeye ndo anaona kama ile italeta suluhisho, tutatumika nayo, lakini siaminie kama italeta suluhisho, kwa sababu tumetembea, nchi ya Kongo imefika kwa kila kikao cha nchi jirani, lakini hatuyapata hata usalama kidogo. Yani wanaenda wanaenda huku wanaenda huku wanaenda huku, rais anatembea sana, hajatuletea kusema kama tunaweza tukapate usalama.
Andre Kimbili ni mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Kindu mkoani Maniema. Yeye mawazo yake ni
Ya usalama haitatoka kwa mtu mwingine isipokuwa kwa sisi watoto wa Kongo, sisi wenyewe ndio tunaweza kuleta usalama ndani ya nchi yetu ya Kongo, sababu tukitumika pamoja, tukifikiri pamoja, tukileta mawazo pamoja, inaweza kuleta usalama kamili ndani ya nchi.
lakini je, wadadisi wa mambo wanasemaje? Andre Bya Dunia Mashaka ni mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Mashariki, ila pia mchunguzi wa kundi Amka Tujenge ya Radio Le Messager du Peuple kutoka huko Uvira, anapingana na hoja hilo.
Hata aletwe mpatanishi wa aina yoyote ile, kama Umoja wa Mataifa na Marekani na Umoja wa Ulaya hawajafikia malengo yao wanayoitafuta Kongo, mazungumzo yoyote ile yatafeli, hayatafikia malengo yake, kwa sababu malengo ni kwamba wanataka mali ya Kongo endelee kuchimbwa, wao waendelee kufaidika na Wakongomani waendelee kusumbuka. Na cha pili ni balkanization, ndio wanaitafuta. Sasa wao wanataka balkanization, wao wanatafuta kupata mali ya Kongo, wao wanataka sijui Watusi wapandikizwe maeneo fulani fulani ya Kongo. Sasa watakubali mazungumzo ya mali yalete amani, yalete mwafaka, na bado hawajafikia lengo lao, ni kama kupoteza muda. Na hapo hapo wakati tunasubiri tuone namna gani watazungumza, Rwanda inaendelea kukamata maeneo mengine. Mwafaka kwa kufikiwa ni kwamba Kongo kwanza ingejiandaa Iandae jeshi lake, iandae wazalendo. Wakongomani sisi tuko tayari. Vita inaanzishwa, tunakamata maeneo yetu yote inabaki kwenye himaya ya Kongo, alafu mazungumzo yanaanzishwa. Na hayo mazungumzo, Umoja wa Mataifa uwe pale, sijui Umoja wa Ulaya uwe pale, na Marekani iwe pale, kwa sababu ndo wanatugandamiza zaidi. Rwanda hana uwezo, hana mamlaka kutuweza sisi, lakini tunajua wani wanamtuma huyo AFC, huyo M23 ni watu, ni vibaraka tu wanatumikishwa, hakuna lolote lile. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kabisa kusema mazungumzo yafanyike, kwa sababu ni strategia ya kupoteza muda ili waendelee kukamata vijiji vingine, ni strategia ya kupoteza muda ili waendelee kuchimba madini ya Kongo na kuendelea kuleta zingine mbinu za ugandamiza wa Kongomani. Mwafaka utakuja wakati serikali ya Kongo itakubali ya kwamba Wakongomani wanaweza kuwasaidia na jeshi lipo na wanakamata maeneo yote. Kisha kukamata hayo maeneo, sasa wanaenda kwenye mazungumzo, wanaenda kuzungumzia mambo mawili. Wanaambia Rwanda zungumze na FDLR huko kwake, na sisi tuzungumze na wale Wakongomani ambao wanakuwa wamojawapo katika hiyo AFC, Nangaa na wengine na M23. Lakini kuzungumza na bado maeneo yetu yanashikiliwa ni kama kupoteza muda, ndugu mtangazaji.
Mwenelo Kole Wilonja Justin, yeye ni mfanyasiasa toka chama cha LPN, Levons-nous pour la Nation, kwa Kiswahili simameni kwa ajili ya taifa. Ana mtazamo ufuatao.
Mtangazaji, nashukuru sana kwa majina. Mimi naitwa Justin Mwenelokole. Mimi ni mfanyasiasa kutoka chama cha LPN Levons-nous pour la Nation tarafani Fizi na mwenyekiti wa chama hicho katika tarafa la Fizi. Kama vile masemi yake Mheshimiwa Denis Mukwege alivyosema, ambaye ni kandida malheureux kwenye kiti cha uraisi katika chaguzi zilizopita. Kwa upande wangu mimi nazishikilia shingo upande na ninaona kwamba ziwezi zikasaidia lolote nchi yetu ya DRC, kwa sababu tukitazama manchi zingine kama vile Burkina Faso, kama vile Burundi, Tanzania na nchi zinginezo tu, nafikiri kila siku mfumo wa maongezi wala mazungumzo, majadiliano kila uchao, kila leo, nadhani kwamba haiwezi ikalete suluhisho katika jamhuri yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Lakini kitu ambacho kinaweza kikasaidia Wakongomani ni nini? Ni kufungua mtutu wa bunduki, maana sisi ni taifa kubwa na tuna jeshi ambalo linajizatiti vilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupatie jeshi letu confiance, tuamini jeshi letu, tuwape uaminifu wetu wote na wapewe kila kitu, ili kwamba tupige adui yeyote mwenye kuingia kwa minajili ya kuweza kuyumbisha usalama katika nchi yetu. Tuwasheke wote na tujisimame kama vile mataifa mengine yalivyojisimama, na amani itarudi, maana heshima itakuja, na wakati heshima itakuja, basi kila mtu atatuheshimu. Maana tusipojisimama yeko kama vile taifa, kila siku tutakuwa wakulia, tumeingiliwa, tumeonewa, tumeingiliwa, tumeonewa. Kwa hiyo jambo la kusitisha yote hayo ni kwamba na sisi tujisimame kama vile taifa lenye msimamo kali na tufungue mtoto wa bunduki ili tufyeke adui kila mahali alipo.
Alliance des Congolais pour la Refondation de la Nation ACRN ndicho chama kilichompa tiketi Denis Mukwege kugombea kiti cha urais Desemba mwaka 2023. Mukwege alifeli uchaguzi huo kwa asilimia 0.22 kama ilivyojulishwa na CENI, tume huru ya uchaguzi nchini DR Congo. Uhusiano kati ya Kongo na Rwanda mpaka sasa bado ni kama vile mpiga penalty anayejitonda na golikipa anayesubiri kuokoa. Bunia, Thompson Unjibata Ngalo William wa Iyamba Lyetú TV.
Iyamba leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba leto.